Karibu Tuzo Online.
Misonyo tu.
Shashi. Tuna mechi nyingine tukajiandaa.
Azam kapigwa tatu kun. Shamba wameachia wale
tatu.
Sasa Yanga naye alipokula tatu naye aliachia.
Zile za mwanzo.
Sikiliza, shida ya sisi maneno wametuponza. Sisi Azam hatujamsupport kwenye vitendo. Sisi tumemsupport kwenye tantalila, na kwenye tantalila sisi ndo tunasimama pale pale kwenye utani wa jadi, lakini Yanga wapo kwenye vitendo zaidi. Yaani Yanga hawatokubali tubadilishane mitaa. Mchezo wetu sisi Azam utawashangaa wale. Nakwambia watakuwa makini mpaka kwenye kutema mate.
Kwa mchezaji akitaka kutema mate anaangalia kwanza.
Nakwambia watakuwa makini mpaka kwenye kutema mate mwanangu Tuzo.
Ah, kumbe uko mbali. Nilikuwa napita kwenye peji yao Miraji, nikakutana na bango ameandika aibu mtaona nyie.
Ah, ni kweli. Wewe tumempiga mtu Morogoro chuma tatu, lakini hata furaha hatuna. Tumerudi usiku ule ule. Wala hatujataka kulala ugenini. Wewe Yanga angekufa, tungelala Morogoro juu.
Mpaka sasa hivi ungekuwa
Ai wewe we. Terminal 2.
Zile kelele zote.
Pale Jangwani, Jangwani pale tunakaa masaa 4 pale. Takuwa raha hiyo.
Zimebaki mechi mbili, lakini ni rasmi sasa fainali ya kombe la CRDB Gombani Pemba, ambako wanasimba walikuwa wanatamani sana kipindi fulani hivi baada ya ile dabi pale Zanzibar, wakasema tutapeleka mechi yetu Pemba ya marudiano, lakini ikapigwa pale Isamuhyo. Nipo na ndugu yangu Miraji. Gumzo la kuanzia jana ni kauli ya Ali Kamwe kusema watakuwa na Azam kimwili, kiroho na kivyovyote vile kuhakikisha wanasapoti, kama ambavyo baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani kweli kweli kuwasapoti Azam kwenye mechi mbili hizi ambazo wamecheza. Awe
Tuzo ya kutosha sana champion.
amani ipo Leo umekaa kibosi sana, unakunja na nne hivi.
Asi unajua afya njema. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Bwana, kabla hatujaanza nimemwona na ndugu yangu Chagamba. Chagamba, njoo uisalimie familia. Alafu unajua tunaelekea kwenye jambo letu lile. Kila baada ya msimu kukamilika huwa kuna jambo lile la finance. Nimekuona hapa nikasema tuishirikishe familia kuelekea kwenye ile jambo.
Ni kweli.
Kwema, lakini kwanza.
Kwema kabisa, si wewe.
Amani ipo.
Amani ipo, amani ipo.
Mbona kama kinyonge?
Ah, sio kinyonge.
Unaonekana wanakuona kama kichwa tu.
Ngoja kwanza. Hapa je?
Utafikiri wewe
mle. Hapa niona. Tuzo kweli bwana. Sisi msimu wao ukitamatika tunafanya kile ambacho tumekusanya kutoka kwa wanafamilia, tunaenda kuwaona watu yatima. Wewe tumeenda takriban mara tatu hivi. Tumeenda mara zote. Kwa hiyo ile ya kwanza kabisa ndio wewe ukuwa umeenda.
ya kwanza,
Kwa hiyo tulikuwa tunawakumbusha familia kwamba muda umeisha, tumebakiwa na wiki mbili za michango kwa yote ambaye ana chochote kitu. Afu sisi hatupokei pesa peke yake kama unavyofahamu. Sisi tutapokea hata kitu ambacho kiko tayari kwa ajili ya matumizi, mwenye viatu, mwenye nguo za watoto, mafuta, chakula, chochote sisi tunapokea. Kikubwa mwanafamilia yote ambaye anahitaji kushirikiana na sisi kwenda kuwatembea watoto yatima, cha kwanza tunamkaribisha kwa ajili ya michango ama chochote ambacho anacho. Cha pili tunamkaribisha twende wote tukawape faraja wale watoto, kwa sababu tunawaona mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo tunatamani kile ambacho tunakipeleka kiwe bora zaidi. Hatuwezi tukaondoa changamoto zao zote kwa wakati mmoja, lakini tunatamani twende tukapeleke faraja ambayo tuna sisi wenyewe tutahisi kweli tumepeleka faraja. Umekunywa koka leo?
Unajisikiaje kuhojiwa?
Ah, naona kama kuna kazi. Hivi kumbe wanasikiaga hivi. Wanaonaga ugumu hivi eh? Yaani hujui mtu anakuuliza kitu gani kinachofuata. Haujui kichwani kwake anawaza nini, unajua ile. Yaani sisi si watu tunakuwa tuna yale maswali yetu vichwani. Unajua kitoka hapa tunapeleka hapa. Sasa unamsikiliza mtu ambaye hujui sasa hivi ananiuliza nini? Kumbe bwana kazi. Kumbe Tuzo, nambari ya mchango ni 0769 43 49 67, au nihitaji taratibu 0769 43 4967. Jina Miraji Hamisi mara moja, ni Vodacom, pia ni M-Pesa kwa wale ambao wanapatikana nje ya mipaka ya Tanzania.
Wage wana familia.
Kwanza watu wanatakiwa wajue mimi mwana familia wa Tuzo, ujue mimi mwana familia wa Tuzo kitambo, watu hawajui tu.
Mimi mwanafamilia wa Tuzo kabla Tuzo watu hawajaijua vizuri. Na ndio maana mimi mafanikio ya Tuzo Online na posti mpaka kwangu.
Ushaanza sasa.
Wanafamilia wangu wanajua.
Umemwona Babu Tale alivyomnafiki?
Hapo namtetea, huo sio unafiki.
Sio la huyu.
Sio unafiki.
Yeye mwenyewe anajua.
Huyu.
Sio unafiki, ni ukweli, ni ukweli. Ni ukweli.
Au
Ni ukweli.
Mimi nawafahamisha wanafamilia wa Tuzo, mimi ni familia ya Tuzo kabla ninyi hamjawa wanafamilia kitambo. Umeona?
kitambo sana.
Kwanza watu wanasema kwamba mimi nafanana na Tuzo. Hivi kwa nini?
Mimi nifanane na wewe?
Wanasema vimo hivi, si unajua tena.
Uwaga wanachanganya. Hivi ukiangalia hizi sura mbona kibonge?
Hawajui kama kibonge. Wanasema wewe kibonge.
Toka toka. Ewa Miraji, tulikuwa tunaongea jambo la muhimu sana, ulisisitiza ili kwa familia, sababu tunafanya jambo la kurejesha kwa jamii na wao wanahitaji kupata chochote kitu ambacho tunakuwa tumejalia.
Ndio. Ni kweli Tuzo, ili jambo tunalifanya kila mwaka na tunalifanya ligi yetu ikiwa imeisha na tunachangisha ligi ikikaribia kuisha. Ushanielewa? Kwa hiyo maoni ya kuanza kuchangisha tunayachukua au tunayapokea, ushanielewa, ile siku ambayo tunawapelekea ndugu zetu kile Mwenyezi Mungu alichotujalia, tukikipeleka pale tunafanya kikao cha familia. Jamani, msimu huu tushamaliza, msimu ujao tufanyaje?
Huwa inafana sana kwa yule ambaye hajawahi kushika.
Kwa hiyo pale ndio tunakusanya maoni na pale pale ndio tunapata maelewano. Hatuwezi kuamua kila jambo ni sisi, haiwezekani. Ili jambo sio la Miraji Mara Moja, sio la Chagamba. Kila kitu kinachofanyika au kila jambo linalofanyika kwenye huu mchango, umeona, au kwenye hili tukio, ujue kabisa mwongozo umepatikana kwenye kikao cha mwisho, siku ambayo tumepeleka chochote kitu. Kwa hiyo hata msimu unaofuata Mwenyezi Mungu akituweka na afya njema, si ndio? Msingi wake unaenda kutengenezwa siku ya tukio. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa sisi tunakuwa kama ni wajumbe. Ni kitu ambacho tayari, ni kitu ambacho tayari tushaelewana.
Na mjumbe auawi.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanye wepesi. Msimu huu tufanye kidogo jambo kubwa la kuzidi la msimu ulioisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi kwa sababu lengo letu ni jema, na Mwenyezi Mungu anatusisitiza sana kwenye vitabu vyote, shanelewa, tusaidie kwa watu ambao wenye mahitaji. Kwa hiyo tunawasogelea ndugu zetu wanahitaji faraja, wanahitaji ukaribu wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na tunapokea chochote kitu, maana yake uwe na nguo, uwe na chumvi, uwe na sukari. Unajua Tuzo, mpaka sasa hivi naongea mimi na wewe, nyumbani kuna mchele takriban kilo 200 kama na 50.
Mpaka sasa hivi
Ushanielewa, nimepokea viatu kutoka South Africa, nimepokea mitandio kutoka Zanzibari, ushanielewa?
familia imetisha sana mpaka sasa hivi.
Nimepokea mchele kutoka Morogoro kwa mwanangu Baba T, huyo yupo Uholanzi, lakini ana mashamba yake ya mpunga Morogoro, katuma mchele.
Kaagiza familia
Nimeenda kupokea. Kuna mchele nimepokea Mbeya, kuna familia wengine wametoka Bunju, wametoka Tegeta, wameniletea mchele nyumbani. Umeona, kuna masukari. Yaani huo mchele kama mchele hapa sijakutajia sukari, kuna mabegi ya watoto. Hayo mabegi yametoka China. Mabegi pea 10 yametoka China. Pea 10. Na nimeyapokea vile vile hapo nyumbani. Kwa hiyo inshallah tunaenda vizuri ndugu yangu. Namba ya mchango ni ile ile 0769 43 49 67.
watajie namba.
Jina linakuja Miraji Hamisi Mara Moja. 0769 43 49 67. Yeah.
Jina ni Miraji Hamisi Mara Moja. Fainali ni Gombani Pemba.
Hatari sana. Hatari sana Tuzo, hatari sana baba. Hatari sana, hatari sana Tuzo.
Ulitarajia kwanza. Mara ya pili mfululizo fainali inaenda Zanzibar.
Kiukweli Tuzo mimi
Msimu uliopita ilikuwa Amani, msimu huu imehamishwa kwenda Pemba. Sasa.
msimu uliopita fainali ya CRDB ilikuwa Amani, si ndio eh? Alicheza Yanga na Azam, si ndio? Msimu huu tumerudi tena visiwani, ila chuma imepelekwa Pemba. Ni mechi ngumu sana, ni mechi ngumu sana. Unajua Tuzo, Yanga wakihitaji kufanya jambo lolote, ushanielewa eh? Huwa hawajifichi.
Yani wana mipango yao wanaweka hadharani kabisa ujue.
Huwa Hawajifichi. Wakikwambia mechi hii ngumu ni mechi ngumu. Wakikwambia mechi hii rahisi, mechi rahisi, hata kama wakipoteza, ushanielewa? Lakini mara nyingi wanavyoongea wanamaanisha. Sasa wanavyokuambia akili, kimwili, kiroho watawasaidia Azam, wamemaanisha, wala sio masiala, wala sio utani.
Yani kauli aliyotoa Azam ni msimamo wa klabu.
Nakwambia hivi, na hilo jambo Yanga wataenda kulitimiza watapokabidhiwa kombe lao la NBC. Hawatokubali Yanga.
Yani wakishakuwa na uhakika wakishamalizana huku, maanake hapo kuna kazi nyingine iliyobaki.
Hawatokubali. Hawatokubali. Tupishane mitaa. Yanga hawatokubali.
Mpishane pale wakipita pale Msimbazi na kombe la NBC, nyinyi mnapita jana.
Yaani wapite Msimbazi, sisi tumepita Jangwani. Hawatokubali. Yaani haitokuwa rahisi. Mchezo mgumu sana. Na mimi nakwambia ukweli Tuzo. Kuna vitu viwili mimi nilivyoongea. Kitu cha kwanza nilisema hivi, bora ucheze na Yanga kuliko Azam.
Kwenye finali.
Ni mchezo wa dabi, una pressure. Tunajua Yanga ni timu kubwa, Yanga anajua kucheza fainali kuliko Azam, hilo tunalijua. Lakini uzuri wa Yanga anapocheza na Simba, yeye hataki kolabo kutoka kwa mtu yoyote. Yaani yeye kama yeye anajiweza. Umeona, ukimwini yeye basi umemaliza.
Okay. Umemaliza. Hauhitaji vita za maadui wengine wanyongeze. Kwa unajua tu adui yule pale basi.
Sio nani? Yaani mimi nikimwini yeye, nikikamata mitego yake, shughuli umemaliza.
Umemaliza.
Sio unanielewa? Lakini ugumu wa fainali ya Azam, ushanielewa? Mimi niliongea, lakini kitu ambacho nachofurahi wamejitokeza live.
Kuongea hadharani.
Mimi nilisema hii fainali tunaenda kucheza na watu wawili. Naogopa sana vita ambayo unaopigana na watu wawili. Ushanielewa? Unaweza ukashinda, lakini mapambano yake sio ya masiara kuliko kupambana na mtu mmoja ambaye unamjua. Unajua sisi kucheza na Yanga tunajuana. Mchezo utakuwa mgumu, mbona tunaweza tukapoteza, anaweza yeye akapoteza. Sijui unanielewa? Lakini tunajuana. Sasa Azam unamjua, si ndio? Alafu vile vile anaenda kuongezeka mtu mwingine, umeona? Vile vile naye hana ugumu mkubwa sana unapocheza naye. Na Azam unamjua mzee wangu akiwa Zanzibari, akiwa Zanzibari Azam anakuwa mgumu kuliko akiwa bara.
Akiliamua jambo na yeye.
Tukicheza naye sisi Simba, Azam anakuwa mgumu kuliko tukiwa bara.
Mcheza naye Zanzibar.
Zanzibar anakuwa mgumu sana. Tunapata matokeo mbele yake, lakini iangalie hiyo mechi. Sasa hivi chuma imepelekwa Pemba.
Pemba Gombani.
Ushanielewa? Ni mabadiliko ya mpira, ukiwa na timu bora unashinda kokote. Lakini haya matukio ambayo tunazungumzia sisi ni nje ya uwanja. Usembe upo, au hujawaona Ghana?
Mimi nimeona Ghana wakipiga maombi.
Hujaona Ghana?
Nimeona wakipiga maombi.
Maombi. Mwamba kamfunga mpaka Keni. We Keni umemuona? Mwamba kamfunga mpaka Keni.
Kwamba ni usembe.
Msembe na Mwamba si aliongea. Unajua Mwamba ile mganga kweli eh?
Ile alikuwa anasema bwana,
Yule Mwamba unajua ni mganga kweli pale Ghana. Umeona na oya, na yule Mwamba akasafirishwa na serikali.
alichokuwa anaongea alikuwa anamaanisha.
Yule Mwamba analala kwenye hoteli kubwa na mshahara mkubwa yule Mwamba.
Kwa kumbe Ghana yale maombi wanatuzuga.
Ule usembe ule.
Yaani imepaa.
Kwa hiyo hiyo ngoma hiyo nje ya uwanja ni ngumu sana. Ushanielewa? Kwa hiyo ndani ya dakika 90 ndo naomba sasa. Ndo tunakuja sasa kwenye jambo langu la pili. Ndani ya dakika 90 unaomba Azam amke vibaya kama alivyoamka kwenye michezo miwili aliyocheza na Yanga. Mchezo wa kwanza akacheza vibaya akapata matokeo, tunakubali. Mchezo wa pili kacheza vibaya hakupata matokeo. Na michezo yote alikuwa vibaya, ana madhaifu ya kwenye kukaba, ana madhaifu kwenye kushambulia.
Kumbe hizi mechi zote mbili alikuwa vibaya.
Umeona, ana madhaifu kwenye eneo la kiungo. Umeona, Yanga mchezo wa kwanza kuwa makini tu. Ushanielewa? Sasa unatamani fainali Azam acheze kama alivyocheza na Yanga. Angalia mchezo wa pili Yanga alivyoongeza umakini. Chuma ngapi?
3-0.
Alivyoongeza umakini kwenye kuzuia, Azam alifunga. Unajua unavyomzungumzia Diarra, ile ndo kazi yake, manake kaenda kuongeza umakini. Kafanya save nyingi. Unavyozungumzia Ibrahim Bacca, unavyomzungumzia Ibrahim Bacca ndo kazi yake kwenye kuzuia.
Watu wanamfahamu kwa ile shughuli.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana tunaenda kucheza. Mgumu sana. Yaani tunahitaji mapambano zaidi ya mapambano. Bora tungecheza na Yanga, tunajua ni dabi, mchezo wenye pressure, tunacheza na mkubwa mwenzetu, si ndio? Tunajua. Lakini kuliko kucheza na timu ambayo Alafu mkubwa mwenzako anaenda kuongezeka.
Wanasema nyinyi ndo mmeanza, lakini Kwamba nyinyi mlisema mnamsupport Azam kuanzia kule Kirumba mpaka jana.
kwenye mchezo upi? Shida, sikiliza, shida sisi maneno wametuponza. Sisi Azam hatujamsupport kwenye vitendo. Sisi tumemsupport kwenye tantalila, na kwenye tantalila sisi ndo tunasimama pale pale kwenye utani wa jadi, lakini Yanga wapo kwenye vitendo zaidi. Yaani Yanga hawatokubali tubadilishane mitaa. Yaani hawatokubali tubadilishane mitaa.
Yaani
Azam makombe mangapi anachukua, hamna kelele.
Kwa hiyo ni kama nyinyi mlikuwa mnataka kurusha ngumi mnakosa, mwenyewe kakupata kweli ya shida.
Yaani wale wamba hawatokubali sisi tubadilishane mitaa. Ushanielewa? Ndio maana Ndio maana wale wamba wapo tayari kusaidia kwa vitendo.
Paredi la huko.
Sisi kilichotuponza Mwanza ni maneno tantalila. Sisi tantalila tu. Wala hatujafanya chochote ile mechi. Unajua ile mechi sikufichi. Unajua ile mechi sisi tulikuwa tuna asilimia kubwa sana ile mechi Yanga anapata matokeo kuliko Azam. Kwa sababu Yanga mona ana ubora mkubwa sana anapokuaga Mwanza. Akicheza na Simba, akicheza na Azamu, acheze na Kagera, acheze na Mtibwa. Yaani Yanga anakuwa kwenye ubora mkubwa sana akiwepo CCM Kirumba. Ndio maana sisi hatukuwa na mashaka. Yaani Azam sisi kaenda kutufanyia surprise. Ndio maana ukiuangalia ule mchezo unakuta Azam alikuwa na madhaifu mengi mpaka unajiuliza huu kashindaje? Yaani Yanga anapiga pasi tatu ndani ya box la Azam, alafu hamna on target, hakuna shuti. Wakati wewe unatamani Mona Libasse apate nafasi kama alikuwa anazopata Yanga ndani ya box.
Ndani ya box la Azam.
Unatamani Mpanzu apate chance ndani ya box kama anazopata Azam, kwa sababu wote hao wanapiga. Hizo zote unaokota. Unatamani Maema apate nafasi ndani ya box.
Mpira unazubazuba.
Ndio maana mimi naomba kweli kwenye hiyo fainali Azam amke vibaya kama alivyoamka kwa Yanga. Mara kwanza watu walinipinga ule mchezo wa Mwanza. Oh, mara moja alioshinda ndo kacheza vizuri, tunakubali. Lakini mpira ni mchezo wa makosa. Ukiwaangalia Azam sawa wameshinda, lakini walikuwa na makosa mengi. Azam Yanga ule mchezo walikuwa na ukili toka kipindi cha kwanza. Umeona? Ila umakini tu ndani ya box alikosa. Lakini angalia jana ule Prince Dube. Mwangalie ule Dube jana. Mwangalie ule Duke Abuya. Mwangalie Max Nzengeli, mwangalie Pacome. Mwangalie Pacome. Alafu kaurudie mchezo wa mwanzo. Pacome anawachukua vizuri, akifika ndani ya box mchezo wa mwanzo anadondoka mwenyewe. Kaangalie mchezo wa jana. Sijui unanielewa?
Kama kazaliwa upya.
Kama kazaliwa upya. Ushanielewa? Lakini sasa mchezo wetu sisi Azam utawashangaa wale. Nakwambia watakuwa makini mpaka kwenye kutema mate.
Kwa mchezaji akitaka kutema mate anaangalia wale. Ah, kumbe uko mbali.
Watakuwa makini mpaka kwenye kutema mate mwanangu Tuzo. Kwa hiyo Tuzo tuna mchezo mgumu sana. Tuna mchezo mgumu sana. Tuna mchezo mgumu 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 sana. Kwa sababu Yanga kashaenda kujionesha. Shanelewa? Kwa sababu akiongea Ali Kamwe imeongea Yanga, na washabiki wa Yanga sisi tunakaa nao. Mona tunakaa nao maskani.
Mona kituo tutaenda kama mechi yetu.
Tunakutana nao kwenye kutafuta riziki kwa sababu ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Sijui unanielewa? Na mara nyingi Yanga wakiongea wanamaanisha. Wala ile sio masiara. Na mimi nakwambia Yanga akichukua NBC hatokubali si tupishane mitaa. Yaani yeye kaenda Msimbazi, tumeenda Jangwani, hatokubali iko kitu. Atamsaidia kweli, yani Azam pakubwa zaidi ya pakubwa.
Ili furaha
mchezo tujipange, tujipange, tujipange mno. Lakini tukienda na matokeo yetu tunaweza tukajiuliza hawa Azam ndo hao waliocheza mechi mbili na Yanga? Mbona kule walicheza vibaya? Hawa leo imekuwaje? Na Azam angekuwa anacheza hivi basi angekuwa bingwa. Umeona, angekuwa bingwa NBC. Sijui unanielewa Tuzo. Kwa hiyo sio mchezo ambao wa kumaliza maneno kabla ya vitendo. Tufanye vitendo, Mwenyezi Mungu akitujalia, tukichukua kile cha kunywa kahawa tukasumbue na sisi pale Jangwani.
Pishane
Yaani hilo basi ambalo hilo basi ambao watu walileta wao, basi mialiko itoke miwili.
Terminal 2 mnashuka Terminal
Wakimaliza sherehe zao toa stika, bandika zetu, afu tunarudi kwao pale pale.
Kwa hiyo mnakuwa mnasikia. Hapo mipango imetiki sasa,
hapo imetiki hapo. Hapo si wanaanza wao.
Wao wanakuwa shabeba.
Wanaanza wao.
Mnapita wapi ratiba ya parade?
Kipindi ambacho basi linakaribia kurudi, sisi tunalistopisha kwa subirini tuna jambo letu.
Tukiwini umeona litabaki. Kama tujawini basi tutaliruhusu liende.
Hatuna namna bwana.
Sasa hawatokubali. Basi walipande wao na sisi tulipande hilo hilo la kushangilia ubingwa. Kwa sababu kwenye ukanda wetu huu chuma ile ile ya Uganda tu.
Wote lazima mwende huko.
Ukitaka burudani chuma ile ile Uganda. Nimeona ubingwa wa nani hawa ndugu zetu hapa Kenya.
Gor Mahia.
Mahia. Simona hawakuwa na basi kama la Vipers. Shansoma lile la Vipers ndio hilo wanaokodishaga Yanga. Wao walikuwa na mbasi wao mkubwa tu ule kama uwetu Dragon huu.
Kwa Miraji, unaona furaha zikiwa sawa endapo nyinyi mkibeba kombe la CRDB, wao wakabeba ligi, haitakuwa sawa na mkitoka
At least mwaka huu sio mbaya, tutakuwa kidogo tumefanya vizuri, afu ukija kuangalia timu yetu kidogo kuanzia dirisha dogo maona kwenda kumalizia msimu kidogo kuna kitu fulani kimeongezeka. Kwa hiyo tukichukua na hiki kikombe, na kwa vile tumechukua muungano na muungano tumemfunga Yanga, na kwenye ili kombe Yanga katoka. Umeona, alafu mtu alomtoa Yanga na sisi ndo tumeenda kumfunga. Ah, mzee wangu pa kujifichia tumepata.
Kwa hiyo mnakuwa mnatamba, nyinyi ndio mna makombe mengi tena.
Pa kujifichia, tumepata. Alafu tambua sisi ndo tunamaliza mwisho juu. Maanake sisi ndo tutakuwa tuna kelele nyingi kuliko wao watoanza, kwa sababu wao watapiga kelele hiyo tarehe 30, sijui tarehe 31 au tarehe 1 watamaliza. Chuma ikifika tarehe 2 unajua unazungumzia fainali. Ishu ya Yanga imeisha. Mbona tarehe 3 unazungumzia press, makapteni, makocha wameongea nini? Sijui unanielewa? Tarehe 4 tena mzee wangu hapo tena hapo. Goma lipo uwanjani, Goma lipo uwanjani. Mwenyezi Mungu akitujalia salama tumeua. Wachezaji tunawapokea Terminal 2 hapo.
Tarehe 5.
Chuma inaanza Terminal 2 ndo. Terminal 2.
Zile kelele zote.
Pale Jangwani pale tunakaa masaa 4 pale. Takuwa raha hiyo.
Leo utaenda siku hiyo Jangwani.
Sasa kwa nini nisiende sasa kwenda kushangilia ubingwa? Tuzo. Kwa nini sasa nisiende kwenye kushangilia ubingwa? Kwa nini? Kwa sababu Tuzo tunapokosaga ubingwa si tunalalamika. Sasa ubingwa tumepata wa CRDB. Sasa kwa nini sasa Tuzo usiende kuonesha furaha yako? Mwenyezi Mungu akinijalia afya njema, umri mrefu na sikio kidogo mipango, maona haipo bize sana.
Unachukua kispika tu sio wewe.
Katikati kwa King Faida wananijuaga wanangu.
Ukiliamua jana.
Ai we, hapo nina kinjunga katikati kwa King. Katikati we Tuzo. Tuzo. Wewe ukitaka burudani, tuombee dua Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tuchukue kombe.
Huko kwenye ligi kama mshakata tamaa.
Kwenye ligi mimi si nilikwambia bingwa atatangazwa kabla michezo miwili kuisha. TRA JKT hata sijaona wa kumzuia Yanga. Tusubiri kadari ya Mungu, tusubiri miujiza ya mpira. Si unajua eh? Kadari ya Mwenyezi Mungu ipo, miujiza ya mpira ipo. Kwa hiyo ndo tusubiri.
Kwa Dodoma
Lakini kwa matumaini yetu sisi wana Simba, wala tusipepese macho, alikuwa kwa Azam.
Matumaini yote
alikuwa kwa Azam. Kweli mimi nakwambia Tuzo.
Ile mechi mmeumia sana.
Tena mno. Wewe unaongea kwa udogo, ongea kwa ukubwa.
Tegemea cha ndugu.
Baba kweli ufa maskini ndo ile. Mimi nakwambia Tuzo.
Azam ushawahi kusema tusimtegemeage Azam kwenye.
Mimi nishaongeaga ukitaka kombe lolote mfunge Yanga. Simona Azam kamfunga Yanga, tumebaki sisi wenyewe. Chanelewa. Kwa hiyo sasa hapa kuna asilimia kubwa bingwa kwa mimi au bingwa kwa Azam. Umeona muungano tumemfunga Yanga, tumechukua kombe. Ushanelewa? Tuzo. Kwa hiyo hata sisi tulivyomkosa Yanga pale Meja, sikufichi Tuzo, ile mechi ilitukata sana. Jifikirie suluhu, lakini sisi ndio tuliumia. Umeona, lakini Yanga walishangilia, walikuwa wanajua karata zao wanazichangaje. Umeona karata zao walizozichanga sasa hivi. Kuanzia michezo mitano mpaka imebaki miwili, na miwili yenyewe sisi tushakata tamaa. Kwa sababu kidagaa ilikuwa Azam. Na Azam tena kaenda kula michi mibaya.
Nilikuwa napita kwenye peji yao Miraji, nikakutana na bango ameandika aibu mtaona nyie.
Ni kweli.
Wewe tumempiga mtu Morogoro chuma tatu, lakini hata furaha hatuna. Tumerudi usiku ule ule. Wala hatujataka kulala ugenini. Wewe Yanga angekufa, tungelala Morogoro juu.
Mpaka sasa hivi ungekuwa
Ai wewe tungeingia mchana hapo na Ahmed Ally angetamba Terminal 2 pale. Kwa sababu chuma ingerudi na ndege ile sote na we wachezaji wangerudishwa na ndege wale.
Kupita naniliwa hasa.
Nakwambiaje, wachezaji wangerudishwa na ndege pale Terminal 2. Yaani so tena na mwendo kasi wale wangerudishwa na ndege. Yaani tungelala afu wachezaji wangerudi na ndege, Ahmed Ally angepiga maneno pale. Lakini angalia tumerudi usiku usiku.
Mapema.
Mapema. Misonyo
Shashi. Tuna mechi nyingine tukajiandaa.
Azam kapigwa tatu kun. Shamba wameachia wale
tatu.
Sasa Yanga naye alipokula tatu naye aliachia.
Zile za mwanzo.
Ndio jana ile penati aliyopata Yanga ile. Watu wakaanza kusema oh, Arajiga mshamba anawabeba Yanga. Mimi nikaanza kuwauliza mbona wao likataliwa goli lao la Depu.
La Depu ile.
Walivyoongea na sisi tukaambia hao washamba.
Vichwa.
Sisi tukasemaje hawa ndo marefa wetu. Umeona?
Oh, mambo yamegeuka na
Ndo marefa wetu. Yaani yule Arajiga ukimhukumu moja kwa moja unakosea. Ushanaelewa? Kwa sababu mechi iliyoisha Azam kashinda, lakini Yanga lile goli la Depu ujue clear kabisa. Depu ujue akuzidi ujue lile goli ujue. Ushanaelewa? Yanga wamelalamika, lakini tukaambia msipitilize. Msipitilize. Msipitilize.
Na wangekuwa wanalalamika maana maneno yangekuwa
Tunawajua, maana yake wangepitiliza moja kwa moja, wasingekubali 1 2 3. Tungewakumbushia ya jana, lakini waliongea kwa balance. Ndio maana hata ya jana tumekausha kimya kama tujaona kitu.
Sema basi bwana.
Ndio marefa wetu, ndio maana nikasemaje hakuna timu yoyote asiyopata faida na hawa marefa. Tunawazungumzia dakika 90 hapa, kazingua kafanya nini kafanya nini, lakini usipitilize. Usipitilize. Utacheza wewe. Utapewa penalti ya mchongo, tutakukumbushia wewe jana ulikuwa unamaliza maneno. Haya na leo. Huyu huyu Arajiga. Mechi na Mashujaa. Penalti alibase alokosa Kibu Dennis, sio penalti halali.
Samuel.
Sasa ukipitiliza. Kwa hiyo unamzungumzia kwenye lile tukio. Kama Arajiga unazingua haya matukio yanajirudia. Lakini usiseme mshamba, sijui afungiwe, huyo sijui na nini, tukimwona saa huo ni ushamba, usipitilize. Mhukumu pale pale. Arajiga unazingua 1 2 3 kwa ni yeye basi hivyo.
Bwana, mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Mambo ndo kama hivyo ambavyo yametokea mpaka hivi sasa. Mpaka wakati mwingine. Bwana, ushajiandaa kwenda Iringa? Unaona Mzize kaenda Iringa kimya kimya, hajatuambia.
Akaenda kuweka maandalizi.
Kaenda kuseti mambo.
Kaenda kuweka maandalizi, kakutana na mkuu wa mkoa. Yaani kuna mambo tayari kashaeka sawa. Ushanielewa? Tarehe 12 si nimekwambia. Fullback mimi wingangu Buba Jamel. Wewe vipi wewe? Namba 10 si umemwona kashashuka.
Aziz.
Stefan Aziz Ki. Afu winga mmoja tunamfinyia Chama. Aziz Ki na Chama wanaanza hiyo mara moja, Chama moja na mastaa ujue. Mwenyezi Mungu wewe. Niweke mja wako nipe na afya njema mimi. Mara moja naenda kupiga picha moja, nipo na Stefan Aziz Ki na Chama. Afu
kabla hajaanza kuwatesa msimu ujao.
Mimi nataka nikae kati ile afu ile ya kusimama. Abake Chama hapa nikae Aziz Ki mimi nikae kati. Alafu naambia mikono tuweke kama vile tunaimba mwimbo wa taifa. Yaani mara moja kama kuna maisia yanaingia hivi. Kumbe moyoni nachekelea. Naambia mwanangu Ki siwaze. Alafu nataka kwa pembeni umuibie Buba Jamel mwanangu. Mungu aniweke. Oya mwanangu Mzize. Nakuja Iringa kama National Ahli anakuja kucheza na Simba. Nakuja mpaka na maji yangu. Naijua hiyo.
Anaijua hiyo. Tukutane Iringa.